Zari the Boss Lady inaweza kusema sasa hivi amekuwa ni Mswahili halisia. Kwa sababu gani? Sasa hivi angalia maisha yake ya social media yamewapa urahisi wa bongo wengi kuyaelewa. Utakumbuka kipindi kile anaandika caption zake zile za Kiingereza nini, watu wengi walikuwa utakuta tu hawaelewi, wanapita tu pale wana like, wanatembea mbele.
Ngeli nyingi.
Wachache ndo watajigonga gonga humo ndani, wataongea wanachokiweza.
Mimi nimependa kwa sababu unajua Zari ana mashabiki wengi kutokea Bongo, kwa hiyo asilimia kubwa Sasa lazima kidogo aishi nao hivyo hivyo.
Bongo so wengi yani robo tatu wanatoka Tanzania,
Au unaonaje mwanangu?
yeah. Kweli kabisa. You're right man. Sasa kilichotokea ni kwamba siku hizi unafahamu tena amekuwa na mambo hayo Uswahili sana. Alafu imekuwa ni too much, yani ni zaidi ya Mswahili life anayoishi huko social media.
Yeah.
Sasa kuna siku, I mean ilikuwa ni hii ni siku tatu kama zimepita.
Juzi kati tu hapo.
No, 7 days ago. Ni siku 7. Alisema hivi, aliweka hii picha, alafu akaandika caption pale unapoulizwa kama kesho kanisani. Umeona? Alafu kaweka jicho fulani hivi la kama anasikilizia. Nadhani unaiona hiyo picha hapo mtazamaji. Watu wakakausha, waliongea wanaoongea, lakini hiyo inaweza sio big deal. Sasa kilichokuja kutokea, alizungumza kanisani, si ndio? Leo amekuja amepost picha akaandika hivi, yeye akasema kwamba ndo zao wazee wa kusubiri iftari, kwani lazima mkae hapo? Akammention huyu jamaa, by the way naona ni family member, au sio?
Yep.
Akaendelea kuweka post ya pili akasema mbarikiwe wote wenyewe mmefunga mwezi wa Ramadhani. Sasa kuna mtu akamuuliza akasema hivi, Mama T, kwani wewe dini gani jamani, mbona hatukuelewi? Zari akamwambia hivi, ukielewa yako inatosha. Why you drink Panadol for someone's headache? Mnikome. Umeona? Kaendelea kwa alafu kaweka emoji ya mkono fulani hivi wa kunyosha mikono juu kama akawanyosha mikono juu wa bongo.
Sasa naumwa mwingine. Kwa nini unywe wewe Panado?
Na ninachoshangaa anayemwandikia maneno ya Kiswahili, kwa sababu uangalia sijui haya, sijui yani ukiangalia hizi caption hata anavyojibu comments zake anajua Kiswahili, lakini sitegemei kama Kiswahili hichi anachokiandika
Yes. Yaani unajua ana michambo. Yaani ana michambo.
kichambo. Umenielewa sasa? Umeona anachokimaanisha?
Michambo sita.
Kuna kujua Kiswahili na kujua michambo. Hivi ni vichambo.
Yule ana michambo fulani hivi.
Umeona? Au unaonaje?
Amegeuza gazeti imekuwa la Kichina. Ah, matiani sasa.
Gazeti limekuwa la bahati.
Kabisa Zari ya matiani.
Umeona? So ukipita kwenye Instagram yake sasa hivi nadhani unaweza ukajionea mwenyewe hali ilivyo. Amekuwa sasa hivi anawalipua, ukimlipua naye anakulipua tu, ajali wala nini.
Mimi nadhani ule ukaribu na Wabongo umesaidia pia Zari kutani na kuwa Mswahili sana nini.
Kuna time nilijua anaandikiwa hizi caption.
Ya, anaandika mwenyewe huyo. Kwa sababu unajua Mondi ni Mswahili afu amekaa na Mondi muda mrefu, kwa hiyo kidogo ameadapt. Mashabiki pia huko timu Zari wana Waswahili pia kwa wana adapt. Kwa hiyo tushangae sana.
Sema bado nina walaki yani kuna caption zingine mwanangu.
Kwa hiyo kuna mtu hapa anahusika.
Inawezekana timu Zari wanakuwa wanamsaidia kwenye hizi, sio bure.
Labda kuna mtu kampa password yake hapo.
No, atakuwa labda akitaka kupost kitu anaomba captions.
Ila mwanangu hiyo kweli inawezekana, hiyo inawezekana.
Rahisi tu. Si rahisi tu mimi nakutumia WhatsApp una copy unaenda kule una paste.
Inawezekana kwa sababu gani? Ili anogeshe lazima kidogo atie hiyo michambo neno kumsaidia timu Zari.
Kuna chachandu. Inawezekana mzee.
Kabisa.
I don't know, wewe una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.